Na 6 mwezi wa 6 mwaka 2024, ni kupitisha kwenye dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kushika kasi kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Mapema kabisa asubuhi ya leo, JIMMY KINDOKI, huyu ni mwenezi wa mashabiki pale Young Africans, ameamka na andiko lake, anasema hivi: kabla ya kumpa thank you, wamejipanga kueneza uongo kwamba uongozi haumtaki msimu huu. Wamekaa kikao Masaki, wakawaita baadhi ya mashabiki wao, kisha wakawaambia wakihojiwa wamseme vibaya mchezaji huyo, lakini ukweli ni kwamba mchezaji hataki kucheza shirikisho na pia wameshindwana kwenye ishu ya pesa. Anyways, plate namba yetu pale mbele itasoma EAZ. Akamaliza hivyo JIMMY KINDOKI, mwenezi kabisa huyu. Lakini zipo komenti za wadau wa soka ambao wamekuja kumimina kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram kulingana na kile ambacho amekiposti na kukiandika. Huyu anaitwa Daudi anasema mwenezi, kirefu cha EAZ ni nini? Lakini huyu anasema kwani hao waliochangia timu icheze shirikisho yeye si alikuwepo? Acha hizo bwana. Lakini huyu anasema mbona nyie mlimshindwa Fei? Lakini Traveler wa Yanga anasema mwenezi, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini Gaddafi anasema mwenezi mtumbadi, tushamtumia mpaka kachoka, chukueni tu babu. Anasema mbele ndio wapi? Ole wenu wasije Yanga, mtaambia nini watu, maskini ya Mungu. Lakini Peter Moshi anasema akili yako ndio imekutuma uje uandike hivyo. Komenti nyingine ni komenti za makopakopa ya rangi ya kijani na njano, lakini pia komenti nyingine ni komenti za vicheko tu. Weka komenti yako hapo, share na sisi kwa hiki ambacho amekiandika JIMMY KINDOKI. Unadhani hii kodi ambayo ameitoa JIMMY KINDOKI ya pale mbele yatakaa EAZ ni wachezaji gani ambao wanaanza na herufi hizo? Weka komenti yako hapo. Je, fumbo ambalo ameandika JIMMY KINDOKI linamaanisha nini msimu ujao? Ni booster la namna gani? Weka komenti yako hapo na sitaweza kuipita na kuisoma kwa namna ambavyo umeiandika. Mimi ni Betha Mswaga na hii ni Manara.